Ninaendelea kuwapongeza na kuwakaribisha katika kongamano hili la mwaka la vijana. Hongera sana kwa kuja kwenye kongamano hili ili uweze kushiriki na wenzako na zaidi uweze kupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumesikia kutoka katika Injili tuliyoisoma inatuambia kama Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni. Na yeye anasema wengi watakuja, wanasema tulifanya unabii, tukafukuza pepo kwa jina lako, na wanataka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeye anatuambia kwamba wale wanaoshika maneno yake na kuyafanyia kazi, hao ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, na hao ndio wanakuwa wamejenga katika mwamba. Hata upepo unapokuja, mafuriko yanapokuja, wanabakia imara. Lakini wale wengine wasioshika maneno yake, hao wanafanana waliojenga katika mchanga, na pepo na mafuriko yanapokuja yanapeperusha wale kile walichokuwa wamekijenga. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawapongeza kwa kuja kwenye kongamano, maana hili ni kongamano la kidini, kongamano la Wakatoliki ambalo linalenga kukuadilisha, kukuimarisha kiimani. Kwa hiyo lengo ni kujenga katika mwamba, kujenga katika mwamba wa Kristo. Cha mtandaoni kinachosali. Hongera sana kwa kuwa na kikundi. Jitahidini sana, na hapo mnakuwa mnajenga kwenye mwamba, mnakuwa mnajijenga katika Kristo. Na siku hizi kuna sala za aina mbalimbali kwa watakatifu, na hizo sala ndizo zinazokufanya ujenge na Kristo au ujijenge katika Kristo. Kwa hiyo jitahidini kuwa mnasali. Sala ni silaha kubwa ya kufukuza shetani. Sala ni silaha kubwa ya kufanya nini? Ya kufukuza shetani. Usiposali ujue kwamba unampatia nafasi shetani. Inabidi ujitahidi, ujilazimishe, na huko ndiko kubeba msalaba wako na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo vijana, msipoweka nguvu kusali mtapotea. Ukiona kwamba imepita siku haujasali, uone kwamba umepoteza kitu kikubwa katika maisha yako. Awe ni tajiri au ni nini, mwishoni katika mazishi yake tunaambiwa tufanye nini? Tusali, tumuombee. Ukiwa mtu wa sala utaepukana na vitu vingi. Kwa hiyo mnapopata nafasi ya kuja hapa kwenye kongamano, Baba, toa nafasi kwa hawa vijana wasali. Amri za Mungu naomba msitaje.
Jitahidi sana kuishi hizo amri za Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza, mwabudu Mungu mmoja. Lakini ukiwa unaangalia siku hizi ushirikina ni mwingi sana kwenye familia zetu, kwenye watu wanaenda masomoni, anaambiwa aende na mfupa sijui wa fisi, mfupa wa nguruwe. Sasa mimi huwa najiuliza jinsi mfupa wa nguruwe utakavyoweza kuingiza masomo, historia ndani ya kichwa cha mtu, utakavyoweza kuingiza masomo ya fizikia kwenye kichwa cha mtu, au biolojia au masomo yoyote yale. Katika mahangaiko yake anajikuta ameshaingia hivi. Kwa hiyo na nyie mwe mnatafakari, mfupa wa fisi au wa nguruwe unaweza ukaingiza kitu chochote kichwani, eh? Lakini anaishia kwa waganga wa kienyeji. Na mwingine nilisikia wakati fulani, hata kwenye mitandao nimesikia mtu wengine wa kienyeji anamuona mwanasiasa ana suti nzuri, amekuja pale anasema, nikikupa dawa hii inabidi uwe uache nguo zako hapa, halafu dawa hii itafanya kazi ukienda uchi. Muepuke nini? Ushirikina. Ishini amri za Mwenyezi Mungu. Na umri mliopo sasa hivi ni umri wa kuwa makini sana, pamoja na kwamba mko makini, lakini mjitahidi kuwa nini? Makini. Ukiupoteza huu umri ukapita hivi hivi bila kujali, utaishi maisha yako ukiomboleza. Ningekujua nikafanya hivi, ningejua nikafanya hivi, nisinge ya haya yasingenipata. Hasa wasichana, wavulana, ukiingia kwenye madawa ya kulevya ndo umeisha. Ukianza madawa ya kulevya ndo umeisha. Ukianza sijui hii mitindo ya jinsia moja, ndoa za jinsia moja, ndo umeishia huko. Sasa nyie unaficha, wale wanakuambia kwamba nimetumia vidonge. Kwa hiyo akikwambia kwamba ametumia vidonge na hali yake ya kimwili na ikoje, anasema ni nzuri, lakini unajua kwamba vidonge vile alivyovitumia ndivyo vimemharibu asipate mtoto. Unaona, walikuwa wanafika kwenye vituo hivi vya hija kama cha Mgana huko Ulaya viko vingi sana. Kwa hiyo wanafika kuomba Mwenyezi Mungu au Mama Bikira Maria wapate watoto, wako kwenye ndoa, mahangaiko. Kwa hiyo na nyinyi vijana msicheze, baadaye unaweza ukaishi katika maombolezo makubwa sana. Unaishi katika maombolezo kwamba kwa nini nilifanya hivi, kwa nini nilidanganyika. Unajua kama mtu ameolewa na hapati mtoto, maumivu yanakuwa makali sana. Unaona kila kitu kipo, na wengine kwa waya huwa anasema yupo anajaza toilet tu, lakini hakupati mtoto. Toilet tu, hakuna nini? Hakuna watoto. Yupo anakula chakula tu, hakuna watoto.
Hao unazaa mtoto ambaye baadaye akakuhangaisha maisha yako mazima, anakuwa amelemaa kwa sababu ya ile vidonge ambavyo ufanya nini ulivitumia, na yenyewe yanakuwa ni nini? Ni mahangaiko makubwa sana. Maisha yako yote unalia, na kwa kuwa ni damu yako, utikifera kyange nienda Mungu niwe akimpaia. Wakati mwingine watu wengine walikuwa wanawaficha, lakini ninawaomba mzingatie hayo, tumieni umri wenu wa ujana kwa hekima na busara. Tunataka baadaye tuwe na familia zilizo nzuri, tuwe na Wakristo walio wazuri. Usitake utajiri wa haraka haraka. Wewe kijana, kuwa mwaminifu. Uaminifu ni mtaji mkubwa sana. Mhasibu mkuu wa serikali wa Zanzibar kwa anazungumza juu ya baadhi ya mawaziri, muda kidogo wameshapata magari makubwa ya mabilioni. Hayo mambo hayawezi yakaendelea hivi. Taifa litapata watu ambao wataweza kujiendesha kwa umakini na kila mtu atastahili kila anachokipata kutoka kwenye jasho lake. Sio ukachelea kuwa mwaminifu. Kuweni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa mambo yote, kwa mwaminifu wewe binti katika maisha yako, wewe kijana ukiwa mwaminifu katika maisha yako, watu watasema pale kuna mtu anaweza akatufaa kwa sababu ya uaminifu wake. Kufanya kazi ukiwa kijana ni kitu cha muhimu sana. Sasa mimi unasikia najisifu kwamba hata na mimi nilibeba ile nani sanduku la dagaa. Wewe utajisifu kwa kitu gani? Utajisifu kwa kitu gani? Sasa utakapokuwa utawasimulia vijana wako nini? Lakini mnapokwenda huko, kumbuka nilikuwa sikosi kwenda kanisani siku ya Jumapili. Nilikuwa naenda siku ya Jumapili na siku nyingine, kwa kuwa nilikuwa mseminari, nilikuwa ninaenda parokiani siku za huko katikati. Kwa hiyo nilikuwa sikosi kanisani. Unakuta vijana baadhi yao wa bodaboda, baadhi yenu hawaendi kanisani.